Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Anakhalifu dini, anazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo mbalimbali, au hakuzua, anayatetea yaliyozuliwa na anawatetea wenye kuzua, wazushi. Na huyu yumo tu afuata, bila shaka hukumu zao ni tofauti. Sisi tutamchukia huyu kwa ule uzushi wake na kule kuzua kwake, na tutamtahadharisha kwa watu kwamba Waislamu, msimsikilize mtu fulani kwa sababu anazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na uzushi haufai. Msimsikilize mtu fulani kwa sababu anawatetea wenye kuzua katika dini ya Allah. Msimsikilize mtu fulani wala msimtetee kwa sababu anayatetea maasiya, anayahalalisha yaliyo haramu, anatetea mambo ya haramu. Msimsikilize. Hii ni katika mlango wa kuchukiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haukomi kwa makafiri tu, utaingia mpaka katika safu ya Uislamu. Wanaharakati mbalimbali pamoja na watu wa kawaida huwa wanaumizwa sana na hali hizi, hawapendi, na huwa mara nyingi wanatoa, hasa wale wanaosoma soma kidogo, wanasoma aya wakiwaambia wale wenye kusimama msimamo wa sawasawa, wakiwatahadharisha wenzao kwamba jamani, msiende huku, huku si sawa, yule hayuko sawa. Wakiwasaidia wao wanawaambia, bwana sasa wajua, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru. Mbona aya waianza katikati? Wewe shekhe mkubwa namna hiyo, kwani aya imeanza wala tanaza'u? Nyinyi mnaohifadhi Qur'ani, aya hii imeanzia wala tanaza'u fatafshalu. Mbona mnijibu? Ha? Haijaanza ile aya yenyewe wala tanaza'u fatafshalu. Kweli tanazu katika dini haifai, wala msitete, msigombane, mtafeli na itaondoka ile nguvu yenu. Lakini aya haikuanza hapo, imeanza wapi? Wa atiu Allah wa rasulahu. Mushkila uko hapa, wa atiu Allah wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu. Hii ni natija ya kutokumtii Allah na mtume wake. At-tanazu' siku zote katika umma inakuja kwa kuacha kumtii Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Sasa usiruke huku juu tu, anza mwanzo. Amemtii Allah na mtume wake? Mtiini Allah na mtume wake, wala msitete, msizozane, kwa sababu mtafeli na nguvu yenu itaondoka. Ni lazima msingi wa albughdhu fillahi upatikane. Kama kweli twagombania mambo binafsi, huyu na huyu walidhulumiana ploti fulani, kuna shamba fulani umedhulumiana, wakayaleta mambo yao msikitini, wakataka kuwagawa Waislamu kwa sababu wamedhulumiana ploti zao huko. Hayo mambo binafsi, hawa watu sisi tutawakubalia kwamba nyinyi mna ugomvi binafsi. Wewe ulipeleka posa na mwenzako akapeleka pale pale, ikawa ni sababu ya yule kukataliwa. Husuma msiilete msikitini, mkawa mnataka kuwagawa watu kwa sababu ya mambo yenu binafsi. Imetoka Biashara fulani akakuwai yeye, akaichukua yeye. Sasa usiyalete yale mambo msikitini. Mambo yale ndio mambo ya kuyakemea. Hawa watu hawa waumini hawa na maratibu wawe wakali katika mambo kama haya. Usitake kuwagawa Waislamu katika mambo kama haya. Lakini mtu azua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala au awatetea wazushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapo tukiteta ni sawa, wala haipingani na iman. Ndio ukamilifu wa iman, kwa sababu man ahabba lillahi wa abghadha lillah wa a'ta lillahi wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Sisi tuchukiana kwa ajili ya Allah kwa hili, na ni musiri katika hili. Hapana, hii si sawa, sawa ni kadha. Kwa nini msiambia? Sasa wewe ushatoka kwenye media huko, watu wote duniani wamekuona, nitakufuata kichochoroni. Anayekosea alania, tauba yake inakuwa ni alania na raddi yake itakuwa alania, dhahiri shahir. Wajua bana masalafi hawa wasema kweli, lakini bwana rududi, bwana rududi, bwana hivi. Hujui kwamba rududi min ad-din, lakini zile rududi kwa haki ambazo zimesimama bil ilmi wal adli wal haqq, al haqq wal ilm wal adl. Sema kwa ilmu, sema kwa uadilifu. Hizi ni rududi zenye kumjenga mtu kwenye dini yake. Wewe utajuaje sasa mtu kishakuhalalishia riba? Wewe wajua bwana, kule benki kuna kitu kinaitwa mudharaba, alafu kuna murabaha, alafu ndio huu uliotajwa kwenye vitabu vya fiqihi, ndio huu kwenye fiqihi. Mudharaba huu ndio ule, murabaha huu ndio ule. Lakini kwa sababu kusoma ushapigwa mchanga wa macho hapo, wabaki wasifia tu, huna ujualo. Sasa haja mtu akusaidia kwamba hapana, hii riba. Wewe mchukiaje mtu kama huyo? Ni riba kwa sababu 1, 2, 3. Hii na hii ni tofauti katika 1, 2, 3. Wewe wamchukiaje mtu kama huyo nikusaidia? Si ushadanganywa? Lau kama wewe ni mfanyabiashara wauza madini, umekwenda mahali kwenda kununua dhahabu au tanzanite, wewe ukijua ni tanzanite kumbe ni kioo. Aja mtu akwambia hapana, hii sio tanzanite, hapa umepigwa kioo hiki. Utamchukia mtu huyo? Huwezi kumchukia kwa sababu ni dunia. Wadinu ra'sul mal fastamsik bihi fadaya'uhu min a'zami al-khusrani.